Juzi Mrusi aliirushia makombora na drones Ukraine kwa namna ambayo mashuhuda wanasema hajawahi kurushwa toka vita hii imeanza mwaka 2024, ile aina yake. Na Zelensky ni juzi kuamkia jana nafikiri, na Zelensky jana hiyo akawa ana ziara kule Afrika Kusini, ilimbidi arudi kwa ajili ya kudili na hicho kilichotokea katika nchi yake. Na hiki kitendo wakawa wamekilaani sana na wakawa wanategemea na Trump atakilaani, lakini kwa mujibu wa maneno ambayo Trump ndio kama pia kwa nini Vladimir unafanya hivi hivi na hivi, umeona. Lakini wanasema kwamba Trump hajamlaumu vile vya kutosha, na kile cha Trump kumuita Putin jina lake la kwanza Vladimir, yani kama vile ni watu washikaji walioshibana, umeona. Kwa wanasema Trump hamkemei vya kutosha Putin kwa kile alichokifanya Ukraine. Siku hii ya leo mwanadiplomasia wa Trump anaitwa Steve Witkoff ameenda Urusi kuonana na Vladimir Putin na ni marafiki wazuri. Wameenda kuonana na Vladimir Putin kuongelea hizi habari za kumaliza vita. Sasa kwanza kabisa, kwa nini katika kipindi hiki cha mazungumzo ndio Mrusi anaipiga sana Ukraine kwa namna ambayo mpaka wao wanashangaa? Kwa mfano kama haya mashambulizi ya juzi, unaambiwa wamepiga katika wilaya 4 za Kiev. Kiev ni mji mkuu wa Ukraine. Mrusi anakaa sebleni kwake Moscow, anarusha makombora yanatua mpaka Kiev. Hana wanajeshi pale Kiev, lakini anaichakaza Kiev akiwa huko huko. Umeona? Sasa watu wanajiuliza ni kwa nini anaongeza kasi sasa hivi. Hii ni moja ya kitu ambayo nataka niichambue. Sikizeni niwaambie. Mrusi na Marekani wakikupiga, wakishamaliza kukupiga, huwa wanahakikisha kwamba wakikuachia hiyo nchi inakuwa chini ya kiongozi ambaye atakuwa kibaraka wao, yani wanaweka kiongozi. Wasipofanya hivyo, wanahakikisha wanakuachia nchi ambayo haitaweza kusimama yenyewe kwa miguu yake. Yani wanaichakaza, wanaifanya nchi inakuwa kilema. Hivi ndivyo Mrusi na Marekani wakikupiga wanavyokuaga. Na ikiwa namna gani vipi, wanaigawanya kabisa nchi pande mbili. Hivi ndivyo ambavyo wanafanyaga Mrusi na Marekani. Kwa maana hiyo, Vladimir Putin makombora anayozidi kuyafurumsha ndani ya Ukraine katika kipindi hiki ambacho watu wanafikiria kwamba ndo anatakiwa sasa amalize kwa sababu wako kwenye mazungumzo. Hiki ndo kipindi kwake yeye cha kuifanya Ukraine iwe kilema, kwa sababu ndo kafika mwishoni, ndo vita sasa hivi iko kwenye mazungumzo na mazungumzo yanaenda vizuri. Kwa hiyo hawezi kuachia Ukraine nchi ikiwa imesimama, ili baada ya miaka michache tu wawe na kigezo cha kuingia NATO na Umoja wa Ulaya. Ni kitu ambacho hatataka kitokee. Kwa hiyo ni lazima ahakikishe kipande anachokiacha cha Ukraine hakiwezi kujisimamia, hakitaweza kuingia NATO, hakitaweza kuingia katika Umoja wa Ulaya, kuwa na vigezo vya kuingia katika Umoja wa Ulaya, hakitaweza kujikoki upya na kujitengeneza, alafu siku moja waje wakomboa ya maeneo ambayo tayari yameyachukua. Kwa hiyo ni waza wanakutengeneza kwa namna ambayo hautaweza kujisimamia, au wana uwezo wa kumtoa rais wakaweka rais wanaomtaka. Kwa kuwa Zelensky anasimamiwa pia na nchi za magharibi, wanaweza wasimtoe Zelensky, lakini wakahakikisha tu wanamwachia nchi kilema. Kwa nini katika huu mfano nimewaweka na Wamarekani? Kwa sababu Warusi na Wamarekani huwa ni maadui, lakini siku nyingine wanapatanaga kwenye maslahi. Hawa ni watu ambao wanaangalia maslahi. Hii ni siasa, watu wanaangalia maslahi. Hawa watu si maadui na wala si marafiki, ni watu wa vuguvugu, wako katikati. Penye maslahi wako pamoja. Hivyo wanachoangaliaga tu ni kipi kinaenda na maslahi yao. Na wapeni mfano, walipoipiga Ujerumani, walihakikisha wanaivunja vunja Ujerumani in a way kwamba hapata tokea Hitler mwingine wala hapata tokea kiongozi mwingine ambaye ataweza kutengeneza nguvu jeshi kama vile alivyoitengeneza Adolf Hitler. Lakini pia mwisho wa siku waliigawanya kabisa Ujerumani pande mbili, mmoja akasimamia Mrusi, mwingine akasimamia Marekani. Na ile Ujerumani ambayo Mrusi aliisimamia, alihakikisha anaitengeneza kiasi kwamba isije ikamtoa Hitler mwingine. Kwa hiyo ni kama vile aliifilisi kwa makusudi. Umenielewa? Yaani hii ndivyo walivyo hizi nchi. Umeona? Kwa hiyo wasipokugawanyeni ili wawasimamie Basi wanawavunjavunja muwe vilema. Korea wao ndo walizigawanya na leo ziko chini yao. Korea ya Kaskazini kwa Warusi, Korea ya Kusini kwa Wamarekani. Hivi ndivyo wanavyofanyaga. Umeona? Kwa hiyo Trump anaelewa kabisa kwamba Mrusi kuiacha Ukraine ikiwa inajielewa, ina nguvu zake, ni kitu ambacho hakiwezekani. Ni lazima aivunjevunje, lazima avunjevunje miundombinu, na ndio maana anapiga pale Kiev ili Ukraine isiweze kujisimamia itakapoachwa. Mifano ya wao kubadili uongozi Afghanistan, wote wawili wa Marekani na Warusi walipoichukua Afghanistan, wote wawili walihakikisha wanasimamisha rais ambaye ni kibaraka wao kwanza. Wanaichukua hapo na kusimamisha rais ambaye ni kibaraka wao, alafu ndo mambo mengine yanaendelea. Hii ndo style ya Wamarekani na Warusi ilivyo. Lakini pia unapokuwa katika karibu na nchi zao, ni lazima uwe na adabu ya kutosha kwao, la sivyo ndo inakutokea kama ilivyomtokea Ukraine. Wanapenda kuhakikisha kwamba nchi zilizowazunguka zinakuwa na viongozi watakaowatii. Marekani ndivyo alivyo katika nchi za Amerika kule, nchi za Amerika kule, nchi zozote zile zenye viongozi ambao hawawatii wa Marekani huwa wanapitia misukosuko, na Mrusi naye pande yake huku ya Ulaya Mashariki, hivi ndivyo alivyo. Na katika vita ambayo maslahi yatakuwa yanawanufaisha wote wawili, basi ujue wewe haki unayoitaka hutaipata. Na katika hii vita tunaona Marekani kwa sasa wako upande mmoja na Warusi. Kwa hiyo anachokitaka Zelensky kukipata labda katika ulimwengu mwingine, lakini sio katika huu ulimwengu. Steve Witkoff, mwanadiplomasia wa Donald Trump, kaenda Urusi leo na kaonana na Putin. Kwa mujibu wa vyombo vya habari, wanasema kwamba Wamarekani wako tayari kumuondolea Mrusi vikwazo, wako tayari kutambua umiliki wa Mrusi wa majimbo manne aliyoyachukua Ukraine, wako tayari kutambua jimbo la Crimea kuwa la Mrusi, na wako tayari kublock azimio la Ukraine kuingia NATO ili Mrusi aweze kukubali kuacha vita. Hii kitu imelaaniwa sana na Ukraine. Zelensky anataka Crimea na majimbo yote aliyochukua Mrusi yarudi kwao, lakini pia Zelensky anataka vinu vya nyuklia vya Zaporizhia viwe mikononi mwao. Je, jambo hili linaweza likatokea? Tukiangalia katika uhalisia bila ushabiki, jambo hili kutokea labda katika dunia nyingine, lakini si katika dunia hii. Warusi hawawezi kwenda kupigana na kubeba maeneo alafu wakayaachia tena, maeneo ambayo watu wake 90% au 80% ni watu wenye asili ya Urusi, alafu maeneo ambayo zama za kale yalikuwa maeneo yao, ni kitu ambacho hawawezi kuachia. Lakini on top of that ni maeneo ambayo yanawalindia mipaka, na hao watu katika swala zima la kulinda mipaka huwa hawanaga mchezo. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani, na Trump anajua haiwezekani. Kwa hiyo Zelensky anachokitaka tena eti maeneo yarudishwe kwa njia ya mazungumzo ni kitu ambacho hakiwezekani. Njia pekee ya Zelensky kukomboa haya maeneo ni kivita, kijeshi. Akomboe kijeshi ndo anaweza kukomboa maeneo, lakini kupitia meza ya mazungumzo Mrusi hawezi kurudisha haya maeneo. Hakuna kilichomfanya akaweza kurudisha mpaka sasa hivi. Na ukiangalia, yani moja ya vitu ambavyo wangefanya ili Mrusi arudishe haya maeneo ilikuwa ni kwamba NATO walivyoungana kumsaidia Ukraine, wangeweza kufanikiwa kushinda kumpiga Mrusi na kumtoa Mrusi ndani ya Ukraine. Hapo wangeweza kumsainisha Mrusi mkataba akubali kwa kisheria kwamba haya maeneo hayamhusu na hata kuja kuyachukua. Lakini NATO nzima kwa miaka 3 wamemsaidia Ukraine pesa, silaha, mamluki wa jeshi, ulinzi wa anga, vifaru, ndege na kila kitu, majasusi na kila kitu wamemsaidia. Still wameshindwa kumsaidia Ukraine kukomboa maeneo. Kwa hiyo kama kwa njia na vikwazo vya kiuchumi wamemwekea Mrusi, bado wameshindwa kumtoa Mrusi ndani ya Ukraine. Kwa hiyo kama hizo njia zote zimeshindikana kukomboa maeneo, ni ndoto kuhisi kwamba Mrusi anaweza akarudisha tu haya maeneo kupitia mazungumzo. Kwa hiyo hiki kitu kinamfanya Trump aone kwamba Zelensky ananichelewesha, kwa sababu hiki kitu hakiwezi kutokea. Hata wao wenyewe Marekani wana maeneo ya Mexico kama 10 wameyachukua toka miaka 1800 hawajayarudisha. Mrusi pale ana maeneo ya Georgia kayachukua mwaka 2008 hajarudisha, na NATO ameshindwa kukomboa. Mrusi ana eneo la Karelia, eneo la Finland walichukua miaka 30, Finland mpaka leo wameshindwa kukomboa. Umeona? Kwa hiyo nani Mwingereza mwenyewe ana eneo la Northern Ireland, eneo la Ireland. Ireland hawajaweza kukomboa. Mwingereza ana eneo la Spain, wameshindwa kukomboa. Kwa hiyo hii ni ndoto ya alinacha. Ndio maana Trump anaona kama anacheleweshewa muda.